Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Naam, ni siku nyingine tena ya kipekee tunakutana katika World of Fashion and Trend. Langu jina naitwa Jimmy. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa stori zote za wasanii bila kusahau burudani na makala mbalimbali nitakusomea hapa hapa katika World of Fashion and Trend. Leo bana tunakuja na somo nyeti sana. Ili somo bana watu wengi sana waga wanaliogopa kweli kweli. Ni masomo ambayo yapo haswa huko katika miji ya wenzetu, hasa katika miji ya pwani huko Bagamoyo. Bagamoyo ni moja kati ya sehemu ambazo haya mambo yanasifika sana, yanasifika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini je, yana ukweli wowote? Mimi na wewe hatufahamu. Leo nakuletea makala nimeikuta sehemu moja hivi katika mitandao ya makala huko, lakini ilikuwa nimeandikwa katika mfumo wa Kiingereza. Nikasema hivi kitu kama hichi kinawezekana kweli? Ni mbongo, lakini aliandika kwa Kiingereza. Nimejaribu kutafsiria, nimetafsiri nikapata baadhi ya maneno ambayo nimeona ni share na wewe. Kama halikufai liache, sio lazima ulipitie somo hili. Sawa? Kwa ishu ya msingi, somo hili lipo kwa ajili ya watu maalum, lipo kwa watu maalum ambao wana uhitaji wa somo hili. Sio wote mna uhitaji. Kama hauna uhitaji ni bora upite tu. Tutakutana katika masomo mengine ambayo nitaendelea kukuletea, bila kusahau burudani na entertainment. Lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa masomo matamu tunayokuwekea katika World of Fashion. Hapa ndipo mahala sahihi. Bana, katika swala zima la limbwata, katika makala hii ambayo nimeweza kutafsiria leo, hii limbwata inaitwa limbwata la chupi chafu. Katika makala ambayo nimeweza kusoma, nimekutana na limbwata za aina nyingi sana, lakini nitaendelea kukuletea hapa hapa kama nitaona kuna watu wanakuwa interested na haya mambo. Mimi na wewe hatufahamu, kwa sababu mambo haya ni ya kiimani, na imani, kila mtu na imani yake. Ndio maana unakuta kuna watu wanaabudu katika miti, kuna watu wanaabudu katika sanamu, lakini kuna watu pia wanamwabudu Mungu, kuna watu wanamwabudu Yesu, kuna watu wanamwabudu Nabii Isa, kuna watu wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wote tunayemwabudu ni mtu mmoja ambaye ni Mungu. Lakini leo kuna imani nyingi ambazo zimeletwa kutokana na mila na tamaduni ambazo tumeweza kulisishwa na mababu zetu toka enzi na enzi. Ndio tunapata kitu kama hichi kinaitwa limbwata. Okay, twende moja kwa moja tusio na maneno mengi. Kuna ile limbwata la chupi chafu. Tunaelewana? Limbwata la chupi chafu, limbwata la chupi chafu liko vipi? Mimi na wewe hatufahamu. Katika makala hii ambayo wameweza kuiandika, makala inasomeka kama ifuatavyo. Kwa kawaida hata wanaume wanatoa maji maji. Hili ni sahihi na hili lina ukweli katika 100%. Okay, tuendelee moja kwa moja. Japo sio sana katika boksa zao. Ni kweli katika makala hii ameweza kuzungumzia kwamba katika wanaume pia nao wanatoa maji maji katika boksa, lakini sio sana, tofauti na hawa wenzetu. Sasa ndipo alipoanza kutengeneza hilo limbwata. Naomba nisome kama ilivyoandikwa. Hatua ya kwanza, chukua hiyo boksa iweke katika kopo dogo ama katika kopo kidogo, iweke na maji loani kidogo. Baadaye yale maji utadondoshea mix matone mawili, kisha yachanganye na maji yako ya kuoga. Nenda kaoge ile chupi ama boksa, ifiche. Kila anapotoka nyumbani kwenda kazini, ichome sindano 7, uziache pale pale juu ya hiyo boksa ama chupi. Huko mtaani akitaka kusaliti, jogoo hata panda, mtungi hautasimama. Yaani hamu yote itapotea, itakuwa kwako tu. Hiyo chupi ifiche asiione. Akikuuliza jifanye na wewe unaitafuta sana, kumbe unajua mwenyewe kitu ambacho umeweza kukifanya. Kwa katika makala hiyo nimeweza kukuta comment zilikuwa ni nyingi sana, kwa hiyo inaonekana kuna watu wengi sana wanaofahamu haya mambo, wakawa wanacheka, wengine wana comment kusema kwamba bana, sijui iko vipi, ya nishawahi kufanya hivi, sijui iko vipi. Kwa ni watu wengi sana ambao wana imani kama hizo. Wengine walisema washawahi kufanya ili kuwa hivyo, wengine ndio hivyo. Kwa ni moja kati ya imani ambazo tuliweza kuachiwa na mababu zetu toka kipindi hicho, na hatimaye kuna baadhi ya watu wanaziimarisha, wanazidumisha, wanazitumia na hatimaye wanaweza kuishi kupitia imani kama hizo. Ni hayo tu ambayo nimekuletea katika makala hiyo ya kipekee ambayo nimeikuta sehemu nikasema ni share na wewe. Je, wewe una imani katika hili? Je, unajua vipi katika mambo kama haya ya limbwata na mambo kama ya namna hiyo? Una uelewa gani katika masuala kama haya? Unaweza ka drop comment hapo. Nimekuletea ni hayo machache, lakini kuna mambo kama haya mengi sana katika hiyo website ambayo inazungumzia vitu kama hivyo.
Na watu wengi wanaonesha kupendezewa nayo. Nikasema labda nijaribu kuwaletea na nyie, kama mtapendezewa nayo nitaendelea kuwatafsiria na kuwaletea makala nyingi za mtindo huo. Langu jina naitwa Jimmy, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tutazidi kukuletea mambo mengi sana kuhusiana na entertainment na story mbalimbali kama hizi, na kutakia siku njema.